Bunduki zitaonekana
Mimi narudia tena kukwambia msimu huu Yanga wakienda kuwachukulia poa Simba hawa, Yanga inakuja kuwaibika taifa pale.
Msimu uliopita Mwayombo, haya maneno ulikuwa unayazungumza hapa kwenye kipindi.
Msimu uliopita
Ulikuwa unatema hapa Fadlu.
Hakuna. Msimu uliopita hakuna mechi ambayo Simba na Yanga wanaenda kukutana.
Tukabishana kwamba anaenda kumfunga Berkane ni Amani. Sio
Hiyo yani ya Berkane.
Ila leo mimi nakukumbusha tu. Fadlu anaingia kitofauti, anaenda kuingia na washambuliaji wawili.
Yes.
Ndio kitu ambacho alikuwa
Na ana faida na viungo wengi sasa.
Kwa hiyo maana yake boy, imagine pale anaanza mtu kama Soa, anaanza Mukwala. Afu na mwalimu.
Japo Soa hatakuwepo.
No, sizungumzii dabi, nazungumzia ligi.
Yaani msimu ujao, yes.
Msimu ujao.
Mimi nawaelewa. Wakati huo Romain Folz yeye kule anafanyia anaruka kamba tu.
Sasa yani
Folz hadi tumuone kesho, je naye atabadilika kwamba anatoka katika subiri.
Hamjamuona Rwanda. Hamjamuona Rwanda.
Alikuwa akitumia bado 4-2-3-1. Lakini sasa Fadlu kashatoka yupo kwenye 4-4-2.
na nao Yes, na pia tukiangalia kwenye kukaa kwenye game muda mrefu, huu uzoefu nao. Yaani ukizungumzia hiyo mechi ya Berkane ni vitu viwili tofauti.
Kwa nini? Si mpira ulikuwa unachezwa uwanjani?
Yes, mpira ulikuwa unachezwa uwanjani. Mimi nilikuwa Mtanzania, ilikuwa ni lazima niwe upande wa Simba. Hata Yanga ingekuwa anacheza finali mimi nisingeungana na wewe.
Mayombo.
Yani mimi nipo tofauti na wewe. Mimi nipo tofauti na wewe kabisa.
Kwa mimi sio Mtanzania.
Sijui.
Utajua mwenyewe.
Yaani ukimzungumzaji Benchika hugugo.
Hapa hapa Bongo tunalikimbiza.
Takwimu zipo.
Tunalisakata kabumbu. Chandimu.